Harakati za wanafunzi kurejea shuleni zikianza kushika kasi, hisia mseto zimeibuka kuhusu namna shughuli za shule zitaendeshwa, walimu wakuu wakisema shule ziko na madeni mengi. Mwenyekiti wa muungano wa wakuu wa shule za upili nchini Indimuli Kahi amesema kuwa kutakuwa na tatizo la ulipaji karo haswa wakati huu wanafunzi wa kidato cha nne wamerejea. Mwenyekiti wa walimu wakuu katika eneo bunge la Kiambu ameonyesha kutoridhishwa na mgao wa shilingi 137 kwa kila mwanafunzi uliotolewa na Wizara ya Elimu, akisema kuwa mashule mengi kote nchini yako na madeni mengi sana na ni lazima yalipwe.
Tangu mwezi wa tatu hatujawahi kulipa ama kukimu mahitaji ya shule ikiwemo stima, maji, wafanyakazi wa kawaida huko kwa shule. Tukiangalia shule kama iko na pengine watoto 500, hizo ni angalau shilingi ya 50,000 ambazo ni kidogo sana na itakuwa shida sana kukimu mahitaji ya shule kama serikali yenyewe haitaweza kuongeza fedha zingine.
Mbunge wa Kiambu Jude Njomo amesema atawasilisha mswada bungeni ili kuondoa vizuizi kwa wale wanaojitolea kusaidia shule kwa kuchimba visima, kutoa vitabu na misaada mingine na vilevile kulipa wafanyikazi wote wa shule.
The school cannot work without the drivers, without the lab technicians, without the watchmen, without the cleaners. They need to be paid their salaries so that they can also fend for their family.
Kwingineko, shule za kibinafsi zinataka serikali kutoa ahadi ya shilingi bilioni 7 kwa shule hizo ili kuendeleza masomo.
The government to come in and help us, especially for the private sector. We are requesting the government to join hands with us so that we get the help that the parliament passed of 7 billion to help the community, the private schools in Kenya to resume with all that is needed.
Wazazi pia wamekuwa wakilalamikia kukosa uwezo wa kununua barakoa kwa wanafunzi. Aliyekuwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri ameitaka Wizara ya Elimu kuwapa wanafunzi barakoa ili kuwasaidia wasio na uwezo wa kupata vifaa hivyo muhimu vya kujikinga.
Magoha, you must give them mask. Karo, watu wangojewe, tuelezewe vile tutalipa polepole. Hata banks tulipewa nafasi tulipe polepole.
Joash Onsare, TV47, Nairobi.